Mtoto wa Martha Mwaipaja ameweza kuandika ujumbe mkubwa zaidi ambao kiuhalisia unaonesha mpasuko uliokuwepo katika familia, ambao ujumbe huo umeweza kusomeka hivi: Mamdogo, tunakufahamu kama zamani. Mamdogo, fanya kazi zako. Wewe mamdogo ulitaka kumuua mpaka mama kwa kumwekea sumu na kusingizia kwamba shetani alikupitia. Ni shetani gani huyo ambaye anaweza kukupitia ukajaribu kuweza kumuua dada yako? Mamdogo, hatukutaki katika familia yetu. Tafuta pesa zako, usitegemee urithi. Hakuna urithi wa dada mamdogo. Fanya kazi, pambana, na hatukuhitaji tena katika familia yetu. Kwa umeona kilichoandikwa hapo, umeona maneno yaliyozungumzwa hapo na mtoto wa Martha Mwaipaja. Ni kwamba tayari inaonekana kuna ugomvi wa muda mrefu, ni ugomvi wa kimaslahi uliokuwepo katika familia hiyo ya Martha Mwaipaja, kwa sababu tumeona mdogo wake Beatrice Mwaipaja ameweza kuzungumza mambo mengi zaidi na ameweza kuyaweka hadharani kwa kigezo cha kusema alikuwa anatoa ushuhuda, lakini kiuhalisia ushuhuda wa kifamilia hautolewi kama vile ulivyokuwepo. Mambo ya kifamilia yanamalizwa kifamilia, na mambo yanayofaa kutolewa ushuhuda yanafaa pia kutolewa ushuhuda. Hilo lilolifanya mdogo wake na Martha Mwaipaja, Beatrice Mwaipaja, yumkini si jema sana, na inasemekana ni kwa sababu tu ya beef za kifamilia. Na ukiangalia hapa mtoto wa Martha Mwaipaja yeye anasema, wewe unasema mama yangu hamsaidii mama yake, ni mama yupi huyo unayemzungumzia? Mama yake ambaye ni bibi yake ambaye anamzungumzia huyu, anasema yes, ana mume wake. Kama mama hamsaidii, kamsaidie wewe. Na ni kweli ni ujumbe hapo. Kama dada yako hamsaidii mama yako, wewe kwa nini usimsaidie? Kuna uhaja wote wa kuweza kuanika mambo ya siri, mambo ya familia katika mitandao? It's okay. Hicho ndicho ambacho kimetoka katika familia ya Martha Mwaipaja, nami nimekileta kama ambavyo kilivyo. Endelea kuwa pamoja nasi, nitaendelea kukujuza kila kitakachoendelea kutokea katika familia hii. See you the next time.